Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Maji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama kawaida yetu, Bongo One Media tunakujuza zile taarifa zaidi ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba siku ya jana na juzi na siku nyingine zilizopita kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yanazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na yanayohusisha timu ya Simba Sports Club, timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika misimu mitatu iliyopita nyuma kabla ya hii misimu mitatu ya hivi karibuni. Hii misimu mitatu ya hivi karibuni timu ya Young African wameshika usukani kwa kufanya vizuri kunako michuano ya kimataifa pamoja na ligi kwa ujumla. Upande wa watani zao wa jadi, upande wa ligi wamekwama kiasi fulani, lakini pia na upande wa makombe ya ndani mfano kombe la FA. Sasa baada ya vuguvugu ambazo zimetokea ndani ya Simba wakihitaji mabadiliko na maendeleo na mambo mengine kibao, basi mambo yamekuwa ni mengi, vurugu na vuguvugu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea ndani ya timu ya Simba Sports Club. Niseme kwamba swala kubwa ambalo lina trend na kutikisa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala la Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji na mfadhili ndani ya Simba Sports Club kuwa amejiengua mara ya kwanza, kisha akatengeneza bodi ambayo alimteua rafiki yake, swaiba wake, lakini mtu ambaye amefanya naye kazi ndani ya Simba kwa muda mrefu, Salim Try Again kama mwenyekiti wa bodi. Lakini baada ya vuguvugu zilizotokea ndani ya Simba kwa kuto kufanikisha baadhi ya mambo yao, Simba Sports Club ikaonekana kwamba kuna baadhi ya mapungufu ndio yanayoiferisha. Hasa mapungufu makubwa yameonekana kwa upande wa mwenyekiti wa wanachama ambaye hapa tunamtaja Mangungu, lakini pia na upande wa bodi ya wakurugenzi inayoongozwa na Salim Try Again. Na Mohamed Dewji akawa ameomba baadhi ya wajumbe ndani ya bodi ya wakurugenzi wajiuzuru, na hapa tukatazama baadhi ya wajumbe wakawa wamefanyeje, wamejiuzuru. Na mmoja wa wajumbe ambao wamejiuzuru pia na mwenyekiti wa bodi naye Salim Try Again naye akawa amejiuzuru siku ya juzi, na taarifa ikawa kama ilivyo. Na jana nadhani ndio imefahamika zaidi kwamba Salim Try Again amejiuzuru kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Baada ya hapo kila mmoja akasubiri kuona nani anakuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mohamed Dewji wakati anajiuzuru alidai kwamba ana majukumu mengi, kwa hiyo amemteua mtu mwingine kushika nafasi hiyo ili mambo yaweze kwenda sawa, akiamini ni mtu ambaye ataweza kuyatimiza majukumu yake na Simba itaendelea kuwa vile vile, lakini mambo yamekuja kwenda ndivyo sivyo na mtu huyo amejiuzuru rasmi. Naweza kusema kwamba Mohamed Dewji amerejea Simba kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na jana aliongea, yapo mambo mengi ambayo ameongea na amerudi katika kamati ya wakurugenzi na yeye ndiye atakayekuwa mwenyekiti. So Simba inarudi kama mwanzo kama ambavyo wanadai, na Mohamed Dewji amesema mengi, nitanukuu, lakini mambo bado ni mengi. Nitakwambia ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara, lakini pia na wengineo. Kikubwa endelea kusikiliza hii video mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua yanayojiri ndani ya klabu ya Simba. Nikitazama hapa taarifa iko kama ifuatavyo. Huyu ni Shaffih Dauda anasema kwamba Simba iko chini ya Mangungu sio Mo. Yaani kwamba ukitazama kwa urahisi Simba iko chini ya Mangungu. Kwa Simba ikifeli wakulaumiwa sio Mohamed Dewji, basi ni Mangungu. Kwa taarifa ya Shaffih Dauda anavyosema kwamba Simba iko chini ya Mangungu sio Mohamed Dewji. Sasa nitaomba nisome maneno yake kwa undani zaidi. Anasema hivi: mashabiki wa Simba Sports Club waelewe hakuna mtu ambaye anapinga jitihada zilizofanywa na Mohamed Dewji. Kila mtu anatambua mchango wake. Mjadala ambao tunajadili ni uhalali wa bodi ya Simba. Sasa ile bodi ya wakurugenzi ya Simba ili ikamilike mpaka ule mchakato wa mabadiliko umekamilika. Ule mchakato wa kimabadiliko ukishakamilika na Mohamed Dewji akaweka zile bilioni 20, sasa tayari ile bodi inakuwa ina maamuzi na inakuwa ina nguvu ndani ya Simba. Lakini kama mchakato wa mabadiliko haujakamilika, ina maana Simba bado iko chini ya wanachama na mwenyekiti wa wanachama ni Mangungu. Kwa ndani ya Simba kwa sasa mwenye uhalali wa kuwa na kauli ya juu sio Mohamed Dewji bali ni Mangungu ambaye yuko upande wa wanachama, maana upande wa bodi ya wakurugenzi mchakato bado haujakamilika. Hilo ndio jambo ambalo analizungumzia Shafi. Naendelea, Simba inatakiwa kuwa chini ya Mangungu, sio kwamba Simba inatakiwa kuwa chini ya Mangungu, lakini mashabiki hawataki kulisikia hilo. Leo hii tunaambiwa Mo anarudi. Je, anakuja kuwa mwenyekiti wa bodi ipi?
Ndiyo Mohamed anarudi. Je, kwa bodi ipi? Tuendelee. Ili bodi iwe halali au iwe hai ni lazima mchakato huo umekamilika. Huu mchakato wa Simba umekwama. Sasa kama mchakato wa Simba umekwama, basi bodi ya wakurugenzi haina chochote kile. Nadhani hapa tumemuelewa. Twende nyingine sasa. Ni mpya na mpya na mpya na zile. Mohamed Dewji katangaza kurejea ndani ya Simba, watu wamefurahi kwamba amerejea, sasa ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Nadhani hayo ni mengi na maoni. Mohamed Dewji, moja ya mambo ambayo ameyazungumza siku ya jana. Kwanza, Salim Try Again amejiuzuru, ila Mohamed Dewji amemteua tena kumrudisha kwenye bodi. Ndio uelewe sasa. Tuanze na kauli za Mohamed Dewji, nitaomba kunukuu. Nimemuomba Salim Abdalla kubaki kwenye bodi kwa niaba ya mwekezaji na amekubali, na hivi punde nitateua wajumbe wengine. Ningependa sana kuiona Simba yenye utulivu ili kupata mafanikio makubwa. Naomba tuache kejeli, vijembe na hasira. Nyingine anasema hivi, tutafanya uwekezaji wa kimiundombinu inayofanana na hadhi ya klabu yetu ya Simba Sports Club kwenye viwanja vyetu vya Bunju. Klabu yetu ipo kwenye kufanya usajili, pre-season, Simba Day, ngao ya jamii. Niwaombe sana wana Simba wenzangu, mtulie, mtupe nafasi ya kujenga Simba mpya yenye matarajio na mabadiliko, ili kila mwana Simba atembee kifua mbele. Wana Simba tunatakiwa kuwa kitu kimoja. Malumbano pamoja na mgawanyiko umeendelea kututafuna timu yetu. Nitashirikiana na viongozi wenzangu kukamilisha mabadiliko ya uongozi wa klabu yetu ili wanachama wapate umiliki. Eneo la benchi la ufundi halikuwa zuri, imepelekea kuondoa ile falsafa yetu ya pira biriani. Tutalisuka upya benchi la ufundi. Wachezaji wengi waliosajiliwa viwango vyao havikuwa bora. Nitashirikiana na viongozi na wataalam kusajili wachezaji watakaokidhi mahitaji ya wanasimba. Huu sio muda wa kupakana matope, ni wakati wa kubuni mbinu na kuweka mikakati ya kuandaa Simba mpya, Simba itakayotisha tena. Hayo ni maneno ya Mohamed Dewji. Sasa tunakuja zile kejeli za Manara akimkejeli Mohamed Dewji juu ya zile pesa zinazodaiwa ametoa, kwamba akidai ni kama utapeli fulani hivi. Manara ameposti video na picha zinazoonyesha Mohamed Dewji akithibitisha kwamba alikabidhi bilioni 40, lakini bilioni 20 zile za uwekezaji ndani ya Simba ambazo ndo zinatengeneza uhai wa bodi ya wakurugenzi, lakini nadaiwa ile hati ilikuwa ni fake, yaani ile cheki ni fake, hajatoa hadi wa leo. Na chini akaandika caption kwa kusema hivi: tumeshajua kosa la Mangungu ni nini, kilimchekesha nini wakati alikuwa anajua kabisa hii ni hundi ya kibagumashi. So inaonekana hii hundi ilikuwa ni fake. Ni kweli hahusiki na chochote kwenye uendeshaji wa timu, lakini kwa nini alicheka sana na kuwaaminisha Madunduka jambo la kichupi? Jaribu tena kwenye press hii aliumwaga, kwamba aliumwaga na hakutaka hata kusogea, na hisi alishanusa jambo mapema. Sasa hapo ukipiga mahesabu nadhani umeshaelewa kwamba Try Again alikwepa hili jambo asiwepo hii place ambapo Simba Sports Club walikuwa wanadaiwa kwamba tayari Mohamed Dewji transformation imekamilika Simba na ameweka bilioni 20, lakini zile bilioni 20 ile hati ilikuwa ni fake. Haya ndo maneno ya Manara. Na hadi kweli sasa hivi ukifuatilia ni kwamba zile pesa bado hazijawekwa, lakini kuna siku iliitishwa press kwamba Mohamed Dewji tayari pesa ashazitoa na Mangungu alikuwepo. Sasa watu wengi wanasema Mangungu ni kweli anaweza kawa husika katika uendeshaji wa timu, lakini je, kwa nini naye alisapoti bilioni 20 zile za mchongo za Mo? Hayo ni maneno ya Manara. Akaendelea kwa kusema hivi, tujikumbushe kidogo. Watu wanasema Mo hana bilioni 20. Haya, nikisema leo hatudaiani. Sasa haya ananukuu yale maneno ya Mo. Mo anasema pesa ambazo amewekeza ndani ya Simba ni nyingi. Hata akisema wadai Simba hana haja ya kuweka zile bilioni 20. Usisahau zile pesa anatoa kwa utashi wake. Si kwamba ni lazima, na kwa sababu zile pesa hazipo katika ule mkataba wa bilioni 20, hazipo katika ule uwekezaji wake wa bilioni 20. Bilioni 20 hajaweka, lakini Mo amekuwa akitoa pesa mbalimbali za uendeshaji wa timu. Sasa anasema zile pesa ambazo anazitoa, kama akisema zigeuzwe kuwa pesa zile ambazo amewekeza, je, mtamdai? Ndio kitu ambacho anakisema Mo. Sasa Manara kaipost hiyo caption na nyingine anasema hivi, hapa Ngungu nje yote, kwamba nje yote meno, kwamba Mangungu hapa alichekelea na kufurahia maneno yote nje. Yaani so hapa Manara anamaanisha kwamba Mangungu naye ni kama mnafiki mnafiki, anachekelea vitu ambavyo anajua hapa kuna uongo na magumashi. Brazamudi katika hili anaonewa, kwamba Mohamed Dewji anaonewa. Hela yake mmetumia vizuri kabisa, alafu mnasema Haukuwa mkopo halali. Mohamed Dewji zile pesa alizokuwa anazitoa, kuna wengine wanadai kwamba alikuwa kama anakopa. Kwa hiyo mkitaka kumlipa ni bora basi mbageni kwamba zile bilioni 20 kama imezidisha pesa alizozitoa ni zaidi ya bilioni 20, basi zile bilioni 20 asiweke, ila muhesabiane kwamba ashawekeza ndani ya bodi ya wakurugenzi, iwe yani ile bodi ya wakurugenzi iwe hai, kwa sababu pesa ambazo ni kama ameikopa Simba Mohamed Dewji tangia ameingia pale kwamba ni nyingi kuliko pesa ambazo alikuwa amewekeza kama mwekezaji ndani ya timu hiyo. So pesa anayoidai Simba hiyo igeuzwe kuwa pesa ambayo ni kama ameiweka. Sasa hapo huu ni mchezo wa akili ambao unabidi uwe makini. Manara anaendelea kwa kusema hivi, imagine hii ilikuwa ni 2021, zilikuwa bilioni 24. Leo akisema zimefika bilioni 100, mnanuna nini makoros? Hiyo club ishauzwa madunduka, hamna chenu tena. Sasa Manara anasema Simba ni kama ishauzwa. Yaani Mohamed Dewji ashainunua kwa akili. Anakopa pesa nyingi, alafu ile pesa ambayo anapaswa atoe kwa moja kwa moja hatoi, kwa sababu tayari pesa aliyoitoa kidogo kidogo ishakuwa nyingi. So hata ikitokea amesema Simba anawadai bilioni 100, hamna cha kusema zaidi ya kwamba anasema Simba imeuzwa. Haya ni maneno ya Manara na wala sio maneno yangu kwamba Simba imeuzwa. Sasa sisi turudi katika kauli iliyoko mezani. Usisahau kwa kauli ya Barbara inaonekana Barbara alikuwa anataka kufanya kazi na Salim Try Again, na ndio maana Barbara amefurahi sana kuona Salim Try Again anajiuzuru kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi baada ya Mohamed Dewji kurejea. Inaonyesha hii inampa faraja sana Barbara Gonzalez aliyekuwa mtendaji mkuu ndani ya Simba, na sasa mtendaji mkuu ndani ya Simba ni mwingine. Usisahau hata kabla ya Barbara, mtendaji mkuu mwingine aliyekuwepo aliyeenda upande wa Yanga alikuwa na uwezo mkubwa, lakini kulikuwa kuna mifumo ambayo ilikuwa haiendani sawa hadi akaondoka, na kipindi chake kilikuwa ni kipindi cha mafanikio. Na upande wa Barbara tumeshuhudia mafanikio ndani ya Simba baada ya yeye kuanza kufanya kazi na Try Again, mambo yakaanza kuyumba na mambo mengine kama hayo. Sasa swali kubwa, tunaenda kuzijadili kauli zote. Tukitazama kauli ya Shaffih Dauda anakuambia kwamba kwa sasa ambaye ni kama bosi wa Simba ni Mangungu, kwa sababu yeye yuko upande wa wanachama na wanachama wanahisa 51% na wanachama wao wako hai, lakini upande wa bodi ya wakurugenzi watakuwaje hai vipi wakati mfumo wa transformation ambao Simba unaipeleka katika mfumo wa kisasa wa kuwa na bodi ya wakurugenzi, yani wa uwekezaji na wanachama, bado mfumo haujakamilika. Kwa kama mfumo haujakamilika, mfumo uliokamilika, yani sehemu inayoaminiwa na inayotambulika ni sehemu ya wanachama ambayo inaongozwa na Mangungu. Lakini wanasimba wengi hawapendi kuambiwa ukweli kwamba kwa sasa ambaye yuko juu ndani ya Simba ni Mangungu. Kwa hiyo Mangungu ana kauli kuliko hata Mo, kwa sababu Mo yuko upande wa wakurugenzi ambao transformation haijakamilika, hata zile bilioni 20 bado hazijawekwa. Hapa ndio sasa kuna mchezo sasa. Lakini tukija kinachoiferisha Simba ni nini? Hapa watu wengi wanataka wamlaumu Mangungu ambaye yuko sehemu iliyoko hai upande wa wanachama, lakini je, Mangungu anasajili? Tunakuja kwenye kauli, je, Mangungu anasajili? Hapana. Kwa nini asajili? Kwa sababu kamati inayohusika na kusajili iko upande wa bodi ya wakurugenzi. Na je, pesa zinatoka wapi? Zinatoka bodi ya wakurugenzi. Na je, kwa nini bodi ya wakurugenzi wanatoa pesa? Je, hiyo pesa wanaoitoa ni katika yale makubaliano ya uwekezaji? Jibu linakuja hapana, ni Mohamed Dewji anajitolea. Na je, anapojitolea hiyo pesa atakuja kurudishiwa na nani? Huo ndo mtihani. Je, ni lini Mohamed Dewji ataitoa ile bilioni 20 na kukamilisha ule mfumo? Mohamed Dewji yeye akiulizwa kuhusiana na kukamilika kwa transformation atasema kuna baadhi ya watu wanamkwamisha na wanamferisha, na watu hao wako ndani ya Simba. Na watu hao ni wakina nani? Hapa tunakuja labda wako sehemu ya sio upande wa wanachama tena. Hiyo sio sasa hili jumba bovu sio la upande wa wanachama. Hili jumba bovu tunalipeleka upande wa bodi ya wakurugenzi, ndio wanaomferisha. Je, hawa wanaomferisha ndani ya bodi ya wakurugenzi, je, wana mamlaka kuliko yeye Mohamed Dewji? Swali linakuja hapana, kwa sababu Mohamed Dewji yeye mwenyewe ana uwezo wa kuteua wajumbe wengine, kwa sababu ndio watakaa katika upande wa uwekezaji wake, kama ambavyo amemuondoa, kama ambavyo alimuweka Try Again. Try Again amejiuzuru, yeye mwenyewe amekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na amemrudisha tena, na ndivyo ambavyo atakuja kuchagua wajumbe wengine. Je, kinachoferisha Mohamed Dewji kuweka hizo bilioni 20 nini? Na kinachoiferisha transformation ya Simba ni nini? Bado ni swala la watu wanaosema hapa ni mchezo wa kisiasa unaoendelea. Tunarudi katika kauli ile ya Manara ya kile ambacho anakizungumzia. So ni kauli za kuzingatiwa sana kwamba hapa Mangungu alikuwa anacheka meno yote nje. Braza Mudi katika hili kwamba anaonewa, hela yake mmetumia vizuri kabisa, alafu mnasema haukuwa mkopo halali.
So Simba wanakopa na Mohamed Dewji. Ile pesa ambayo anaitoa kwa ajili ya usajili na mambo mengine, kuna siku ataidai. Kwa hiyo kuna muda itafika point kwamba zile bilioni 20 haina haja ya kumdai, pesa anayotoa ni nyingi kuliko zile, na ndio maana ikafanyika igizo la kwamba ametoa bilioni 20, ikaitishwa press, ikaja hati ambayo inaonekana ni hati ya kimagumashi na hati yenyewe ni feki. Huo ndio mchezo unaochezwa ndani ya Simba na hayo ndio yanayoendelea. Lakini kwa ufupi naweza kusema kwamba Mohamed Dewji amerejea ndani ya timu yake, Mohamed Dewji amerejea ndani ya Simba. Je, unahisi kurejea kwa Mohamed Dewji ndani ya Simba kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi atakamilisha transformation? Swali la kwanza. Swali la pili, je, ataweka hizo bilioni 20? Swali la tatu, atairudisha ile Simba yenye ushindani kama misimu minne nyuma? Swali la tatu. Swali la nne, je, Mohamed Dewji wapi atakuwa wachagua kuwa wajumbe baada ya hawa waliotoka kujiuzuru? Swali la tano, je, Barbara atarejeshwa ndani ya Simba baada ya kuonekana kwamba yeye asingerejea kwa sababu aliyesababisha aondoke bado yupo, na hapo ikionekana kama ameondoka lakini amerudishwa tena. Swali lingine, je, Simba Sports Club itakuwa vile kama ambavyo Mohamed Dewji alikuwa akisema kuwa na uwanja wake binafsi, yani uwanja kwa ajili ya michezo ya ligi, tukiachana na uwanja wa Bunju wa mazoezi na mambo mengine ambayo ameahidi na yale yote ambayo alikuwa ameyasema, je, yote atatimia baada ya kurejea? Tutegemee Simba ipi kwa msimu ujao, hasa msimu wa kimashindano 2024 2025? Hii ni Bongo One Media, tumekuletea uchambuzi wa kina ya yale yanayoendelea ndani ya Simba. Nadhani ulikuwa nasi tangia mwanzo hadi mwisho kuweza kusikiliza yale yote ambayo yanaendelea, na tukitazama hata siku kadhaa zilizopita yale yote yaliokuwa yakiendelea na kujiri ndani ya Simba, tulikuwa tukuletea taarifa za ukweli na uhakika ili uweze kujua yale yanayoendelea. Hii ndio channel pekee ambayo itakujuza taarifa zote zinazojiri ndani ya Tanzania, hasa masuala ya kiusajili pamoja na yale yote yanayo trend kwa timu hizi kubwa ambazo mashabiki wengi wanazihusudu, lakini pia na nyinginezo na mambo mengine kama haya. Kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kupata taarifa na habari zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Nikutakie wakati wema ujao. Asante.